Rafiki yangu Mwamposa, mimi ni mjumbe kutoka mbinguni. Baba yangu Jodevi au nabii mkuu Burudoza kwani Msa, waimbaji wa nyimbo za injili Tanzania na dunia kiujumla, na baadhi ya manabii na mitume, sikilizeni ujumbe wa Bwana. Bwana amenituma kwa njia ya nyimbo hii tena niseme kwa mara nyingine, sina chuki na mtu mimi. Nimeongea ninarudia, Mwamposa. Nimeongea ninarudia, Burudosa. Wachieni watu wa mwabudu Mungu wa kweli. Nilishahubiri ninarudia, enyi manabii msikie, wachieni watu wamrudie Mungu wa kweli. Wachieni watu wamuabudu Mungu wa kweli. Hakuna maandiko yanayosema tuwauzie watu mafuta. Hakuna maandiko yanayosema tuwakanyagishe watu mafuta. Ufunuo kuleta nywele madhabahuni na kucha. Ninauliza, ninarudia, Jodevi. Ninauliza, ninarudia hili swali. Hivi ni nani nabii mkuu kati yako na Yesu? Hauna mwabudu nani mwenzetu? Nimeongea ninarudia, Mwamposa. Nimeongea ninarudia, Burudosa. Wachieni watu wa mwabudu Mungu wa kweli. Nilishahubiri ninarudia, enyi manabii msikie, wachieni watu wamrudie Mungu wa kweli. Wachieni watu wamuabudu Mungu wa kweli. Saa imefika, imefika, imefika. Saa imefika, saa imefika, imefika. Oh, ya kuambia watu kweli, ya kusema ukweli, ya kuhubiri watu kweli, ya kuambia ukweli, maana Bwana anakuja, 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 anaujira, anakuja, anakuja, anakuja. Alisema tuandae watu, alisema tuandae watu. Saa imefika, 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 imefika. Ya kuambia watu kweli, ya kuambia watu kweli, ya kuhubiri watu kweli, ya kuwapasha watu kweli, maana Bwana anakuja, wasiangamizwe, anakuja, oh, anaujira anakuja, wasiangamizwe, anakuja, oh. Alisema tuandae watu. Waimbaji wa Injili, waimbaji wa Injili, ni muda wa kuambiana ukweli, ni muda wa kuhubiriana ukweli. Najua mtanichukia, oh, mtanichukia, maana wengi hampendi ukweli. Najua mtaniombea ajali nife, kama wengi walivyochukia nilipopona. Kusema ukweli, mnaimba mpate pesa leo, mmeiacha injili ya kweli, mmeuacha wito wa Mungu, mmegeuka kuwa Khadija Kopa siku hizi. Nyimbo zenu zimekuwa za mipasho, unaimba ili msifiwe, munaimba ili mfahamike.
Msalabani damu iwatakase upya. Nguo mnazotuvalia hata kwenye nyimbo zetu, kwenye video kama za watu wa duniani, mnavaa mpaka na vimini. Nuru na giza haliwezi kuchangamana. Rudieni msalabani, mtapona. Nimeongea ninarudia, Mwamposa. Nimeongea ninarudia, Bulldozer. Wachieni watu wamwabudu Mungu wa kweli. Nilishahubiri ninarudia, enyi manabii msikie, wachieni watu wamrudie Mungu wa kweli. Wachieni watu wamuabudu Mungu wa kweli. Saa imefika, saa imefika, imefika. Saa imefika, saa imefika, imefika. Oh, ya kuambia watu kweli, ya kusema ukweli, ya kuhubiri watu kweli, ya kuambia ukweli. Maana Bwana anakuja, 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 ana ujira, anakuja, anakuja, anakuja. Alisema tuandae watu, alisema tuandae watu. Saa imefika, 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 imefika. Aha. Ya kuambia watu kweli, ya kuambia watu kweli, ya kuhubiri watu kweli, ya kuwapasha watu ukweli. Maana Bwana anakuja, wasiangamizwe, anakuja, oh, ana ujira anakuja, wasiangamizwe, anakuja, oh. Alisema tuandae watu. Nianze kusema na rafiki yangu Mwamposa, najua una kundi kubwa duniani kote, maelfu wanakutazama, lakini Bwana amenituma nikwambie uachie watu ili warejee kumwabudu Mungu wa kweli. Kwa sababu gani? Ibada ambayo inafanyika sio ibada sahihi kwa mujibu wa Biblia. Kwa maana ibada ya mafuta ama ibada ya kukanyaga mafuta haipo katika utaratibu wa Mungu katika maandiko. Mafuta ndiyo yalikuwepo, yalitumika katika Agano la Kale, yalimwakilisha Roho Mtakatifu. Lakini baada ya Roho Mtakatifu kuja, mafuta hayakuwa na kazi tena. Lakini hata kama yatatumika kizazi hiki, maana yake ni ufunuo wa siku moja, sio kurudia kesho na kesho kutwa. Manake huo ni uganga wa kienyeji. Kwa hiyo Bwana ameituma uachie watu, na kama utaisikia sauti hii, amesema ya kwamba basi rejea katika mafundisho ya kweli, mafundisho ya kukemea dhambi, mafundisho ya kuponya kwa njia ya Roho Mtakatifu, mafundisho ya kuandaa kuja kwa Yesu mara ya pili, mafundisho ya kuomba kwa jina la Yesu Kristo pasipo kutumia kiambatanisho chochote kile, maana jina lake linajitosheleza. Jina lake lina herufi nne, linajitosheleza, halihitaji msaada wowote. Lakini Bwana amesema nikwambie ya kwamba miujiza pasipo uzima wa milele ni bure. Matendo ya miujiza pasipo uzima wa milele ni bure. Ni kweli watu watapona, ni kweli watu wataona miujiza, ni kweli watu watafunguliwa, lakini sikiliza, kama wataukosa uzima wa milele, amesema ni bure. Amesema rejesha injili ya matengenezo, maana majira tulionayo muda sio mrefu parapanda italia. Na nizungumze na baadhi ya manabii na mitume wanaotumia vitambaa, wanaotumia chumvi, wanaotumia sukari, wengine mpaka wanatumia na nguo za ndani. Hivi ni vituko, ni ushirikina, ni uharibifu wa imani. Sikilizeni niwaambie kwamba Yesu amenituma niwaambie kwamba rejeeni katika msalaba, rejeeni katika injili ya kweli.
Dhambi, maana mnawapotosha watu. Nisikie rafiki yangu Suguye, mahala ulipo, hakuna ufunuo ambao Mungu anaweza akautoa kinyume na maandiko. Ufunuo wote unapimwa katika Biblia. Kumbuka, uliwaambia watu walete nywele, uliwaambia watu walete kucha. Bwana amenituma, amesema ufunuo kama huo hakusema yeye, ni roho nyingine, maana haiambatani na neno lake. Sikiliza mzee wangu ambaye unajiita nabii mkuu, Bwana amenituma, amesema hakuna nabii mkuu zaidi ya yeye Yesu Kristo. Hilo jina la nabii mkuu anasema hawezi kushia utukufu na mwanadamu, maana yeye ndio nabii mkuu tunayemtazama, yeye ajaye. Na amesema ibada anayofanya ya kugawa fedha, kugawa magari imesababisha watu wanakuja katika ibada kuja kutafuta fedha, kuja kutafuta miujiza, kuja kutafuta magari, hawaji kumtafuta yeye. Amesema rejea msalabani, maana anakuja na ujira wake, hukumu inakuja.
Hivi kweli mmenyamaza, manabii mmenyamaza, na mitume mmenyamaza, waimbaji mmenyamaza, wainjilisti mmenyamaza, hata waimbaji mmenyamaza.
Hivi kweli hamuoni hatari
Ijayo?
Hivi kweli hamuoni
Hatari ijayo?
Manabii mko wapi? Na mitume mko wapi?
Wainjilisti
mko wapi? Waimbaji mko wapi? Ukitazama pale Urusi, watu wanauana. Ukitazama mataifa makubwa, vita inanukia. Ukitazama pale Kongo, damu za watu zinatiririka. Mko wapi waimbaji? Mko wapi wahubiri? Mko wapi wachungaji? Mko wapi waonaji? Mko wapi manabii? Mbona mmenyamaza? Hamuambii watu ule ukweli kwamba dunia imeisha, wajiandae kumlaki Yesu. Au mnaogopa kusema kweli, mtakimbiwa. Mwayatetea matumbo yenu, mwazitetea sadaka zenu, mmekalia kuza mafuta.
Waambieni watu muda umekwisha, waambieni watu Yesu anarudi, waambieni watu ni muda wa kuomba, waambieni watu muda wa kujitakasa, waambieni watu muda wa kutazama juu, waambieni watu parapanda yajaye.
Tayari, kama ishara ya manabii tumeiona tayari, kama ishara ya makahaba tumeiona tayari, hata ishara nayo ya magonjwa tumeiona tayari, watu kukimbia nchi zao, ibada za mafuta tumeziona nazo, ndoa za jinsia moja tumeziona nazo, upendo kupoa tumeuona kwa wengi, watu kufa kwa njaa tumeona kwa wengi. Mko wapi waimbaji? Mko wapi wahubiri? Mko wapi wachungaji? Mko wapi waonaji? Mko wapi manabii? Mbona mmenyamaza? Oh, oh. Hivi kweli hamuoni hatari ijayo? Hivi kweli hamuoni hatari ijayo? Au mnaogopa kusema kweli, mtakimiwa? Mwayatetea matumbo yenu, mwazitetea sadaka zenu, mmekalia kuza mafuta.
Waambieni watu muda umekwisha, waambieni watu Yesu anarudi, waambieni watu ni muda wa kuomba, waambieni watu
Waambieni watu, waambieni, waambieni watu, waambieni watu, waambieni watu, waambieni watu, waambieni watu,
muda wa kujitakasa, waambieni watu muda wa kutazama juu, waambieni watu parapanda yajaye. Yapo matukio mengi ambayo yanaashiria ya kwamba kuna hatari kubwa ambayo inakuja. Ni hatari zaidi ya hatari ulimwenguni, ni hatari ya watu kupotea milele, ni hatari kubwa ya hasira ya Mungu, ni hatari kubwa ambayo itawafanya watu wataomboleza, ambayo itasababisha mataifa watakusanyika mahali fulani, ambapo watakusanywa kwa ajili ya hukumu, hasira ya Mungu ambapo itakuwa imewaka. Sikiliza rafiki yangu, matokeo ya vita yanaonekana kwa wazi wazi. Mataifa yanaungana kupigana vita. Wengine wamekusanya silaha toka miaka mingi, wamejiandaa kwa ajili ya vita ya tatu ya dunia. Lakini hiyo vita ya tatu ya dunia inayokuja kama ni vita ya kawaida, lakini mwisho wa siku itakuwa ni vita ambayo inahusiana na masuala ya kiroho, ya kwamba hakuna kununua ndani yake, hakuna kuuza ndani yake. Rafiki yangu, nataka nikwambie ni maandalizi ya kuiandaa siku ya kiyama, siku ya hukumu. Watumishi, simameni kupaza sauti, waonyesheni watu majira tulionayo, wakumbusheni watu majira tulionayo, waonyesheni ya kwamba kuna hatari kubwa inayojia ulimwengu ya watu kupoteza maisha yao milele, kupoteza maisha yao milele. Rafiki yangu, ni muda wa kuambia watu, ni muda wa kuwapaza sauti zetu, ni muda wa kuwakumbusha watu, watumishi, waombaji, wainjilisti, muda wa kupaza sauti. Acheni kuzungumza vitu ambavyo vinawafanya watu waione dunia kana kwamba ni sehemu ya maashirio ya kuishi milele.